Mtazamo ni perspective, mtazamo ni outlook, mtazamo. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliposema eri, zile eri nane kwa Kiingereza zinaitwa beatitudes, lakini beatitudes ni attitude. Eri ni mtazamo, eri ni mtazamo. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 17 mstari wa 2, akawapa wanadamu siku kwa idadi, akawavika nguvu kama yeye mwenyewe, akawavika nguvu kama yeye mwenyewe. Mtu yeyote akikuita dhaifu, ngoja nikwambie, aliye na kauli ya mwisho ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliye na kauli ya mwisho, wewe si dhaifu. Mwenyezi Mungu yeye anasema, tumesikia ukisoma Zaburi ya 8, tumeumbwa kidogo tu, yani kama malaika, binadamu ni kidogo tu. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Unavyojiona ndivyo watu watakuona, unavyojiona ndivyo watu watakavyokuona. Ukijiheshimu na watu watakuheshimu, lakini usipojiheshimu wengine hawatakuheshimu. Unavyojiona ni kitu muhimu sana, na huo ni mtazamo. Picha ulionayo ya wewe ya kujiheshimu itakuwa na matokeo muhimu juu ya namna unavyoiona dunia na jinsi dunia inavyokuona. Maneno unayojinongonozea katika maisha ni dawa. Wakati wengine watu wanatembea wanaongea, yale maneno unayojiambia ni dawa ama ni sumu. Kila mtu anapotembea kuna maneno anayasema. Ukijiona wewe umepigika, ukijiona utoboi, hiyo ni sumu. Lakini ukijiambia maneno mazuri, hiyo ni dawa, hiyo ni dawa. Kwa hiyo jilinde, jiongeze, jielimishe, jitawale, jiheshimu, jiendeleze. Rafiki yangu Bwana Balile alianzisha gazeti la Jamhuri na mwenzake. Alipokuwa masomoni Uingereza, mwalimu aliwaambia, ukiweza baada ya kufanya kazi miaka kadhaa, fanya kitu, jiajiri na waajiri watu ukiweza. Na yale maneno ya profesa akashikilia sana, baadaye ndiye akaanzisha kampuni ya Jamhuri, akajiajiri na akawaajiri wengine. Ukiweza jiajiri, ukiweza jiendeleze, jitambue, jirudi, jisaidie, jitafakari, jiamini, jioji, jitume. Unavyojiona ni mtazamo. Kuna mtoto mmoja mama yake alitaka amfundishe kujiamini. Kila kitu alitaka kuomba msaada kwa wazazi, kila kitu. Masomo, mama nisaidie hapa, baba nisaidie hapa, hili swali nalitatuaje? Mama akataka amfundishe kujiamini. Lilikuwa ni jagi, anauliza jagi la maua, anasema mama, jagi la maua niliweke wapi? Mama akasema fikiria, sipo hapa, nimeenda sokoni, jagi utaliweka wapi? Katoto kakaona huyu mama anisaidie, kakaenda kwa baba, baba, jagi niliweke wapi? Mama lile somo analotaka kumfundisha akulichukulia maanani. Katika maisha lazima vitu vingine ujifanyie wewe mwenyewe, ujiongeze. Tofauti kati ya mtazamo asi na mtazamo chanya. Nyuki unyonya asali kutoka maua yenye uchungu. Ni maua yenye uchungu, lakini nyuki ananyonya asali. Huo ni mtazamo chanya. Yaani kuna matatizo, kuna magumu, lakini unaona fursa. Huo ni mtazamo chanya. Mtazamo hasi unaona ukakasi kwenye maua ambayo ni machungu. Watu wengine wawili wanaweza wakatazama nje usiku, huyu anaona matope, huyu anaona nyota. Ni mtazamo, ni mtazamo. Ukiweka karoti kwenye maji, karoti inalainika maji moto, lakini ukiweka yai linakuwa gumu. Inategemea jinsi lilivyo. Ngoja niwaambie, Mwenyezi Mungu anajifananisha na simba katika Biblia, na tunasikia simba wa Yuda. Lakini ngoja nikwambie, simba sio mrefu kuzidi wanyama wote. Ni mnyama gani aliye mrefu? Twiga. Lakini si simba anaweza akamshughulikia twiga akizubaa, lakini sio mrefu sana. Ni mnyama gani aliye mwerevu kuzidi wote? Mnyama aliye mwerevu Sungura ni mwerevu.
Lakini simba anaweza akamshughulikia. Simba anaitwa mfalme, ni mfalme wa wanyama, sio sungura. Ni mnyama gani aliye mnene kuzidi wote? Tembo. Lakini tembo haitwi mfalme wa wanyama, simba ndiye anaitwa mfalme wa wanyama. Kwa hiyo haijalishi kama wewe sio mnene, huenda sio mrefu, huenda hujapata A ama division 1, lakini unaweza ukawa malkia, unaweza ukawa mfalme. Mwambie jirani yako unaweza ukawa malkia kama ni mwanamke. Unajua yote ni mtazamo. Ina maana yote ni mtazamo. Simba sio mrefu, simba sio mnene, simba sio mwerevu, lakini anaitwa ni mfalme wa wanyama. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Huenda kupata division 1 form 4, huenda kupata division 1 form 6, lakini huenda ukapata division 1 ya maisha. Huenda ukapata hei ya maisha. Kuna mfanyabiashara mmoja aliwahi kuniambia, sema Father Kamugisha, tangia nianze hii akisema unanifahamu, tulisoma wote unanifahamu. Sema unajua maksi zangu za jiografia na historia unazijua. Sema tangia nianze biashara nafikiri napata A ya biashara. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Unaweza ukafanya chochote. Mungu ametujalia. Unasema watu wengi wanatumia 12% ya uwezo wao, wanaotumia 50% ya uwezo wao tunawavulia kofia, tunawavulia kofia. Attitude, mtazamo, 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 mtazamo. Kwa hiyo mtazamo ni kitu kikubwa katika maisha. Kuna kampuni ya kutengeneza viatu walienda kisiwa cha Kerebe, wakatuma watu mbalimbali kuangalia kama kuna soko la viatu. Mtu mmoja akatuma message akasema, mimi narudi huku Kerebe watu wanatembea pekupeku, hakuna soko. Mwingine akasema, jamani, andaa containers mbili, hakuna aliye na viatu. Hiyo ilikuwa ni zamani, zamani kama unatoka Kerebe, yani ilikuwa ni zamani sana. Kwa hiyo ni tofauti ya mitazamo, mtazamo hasi na mtazamo. Hata salamu ni mtazamo. Mungu ni mwema kila wakati. Hivi unalitafakari hilo neno Mungu ni mwema eh? Unatafakari. Mimi waga pengine na sita kulitumia, nasema watu watajifikia. Kwa mfano tuko kwenye msiba, padri anaanza mahubiri, Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati. Watu wako kwenye msiba wanazika eh? Kila siku. Salamu ni mtazamo, salamu ni mtazamo. Ndio maana tunasalimiana good morning asubuhi, tunasalimiana good morning, mtu anajibu good morning, alafu good afternoon, mtu anajibu good evening, mtu anajibu ni good. Utakula nini? Hujui nani, unasema good. Mimi nakusalimia asubuhi njema, habari ya asubuhi, unasema njema. Mwingine huyu ni mtazamo chanya, habari ya asubuhi njema. Mwingine unamsalimia habari ya asubuhi, anasema bwakia maisha au mnwa bado, yani kumekucha machoni, mdomo bado, yani mimi nimekuza habari ya asubuhi. Na salamu ina mtazamo, na ndio maana tunasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari wa 26, mwanamke Mshunami alizaa mtoto baada ya maombezi makubwa kwa maombezi ya Elisha, na katoto kakiwa kijana kakaaga dunia ghafla. Akumwambia mme wake kwamba mtoto ameaga dunia. Akarudi kwa nabii Elisha. Nabii Elisha alipomwona akiwa mbali, akamtuma mtumishi wake Gehazi, akasema muulize huyo mama kama ajambo, muulize kama mume wake ajambo na mtoto wake ajambo. Gehazi akamuuliza ujambo? Akasema si jambo. Akasema mmeo ajambo? Akasema hajambo. Akasema mtoto wako hajambo? Akasema hajambo, na mtoto amekufa. Alichotaka, alitaka neno linaumba ile ajambo liwe ajambo kweli, na akamwambia mtumishi akasema, twende pamoja unisaidie kumwombea mtoto. Akumwambia hata mume wake. Na yule Elisha akasema, nenda na mtumishi wangu Gehazi.
Na yeye akasema kama tuondoki pamoja mimi siendi. Wakaenda na Elisha. Elisha akafungua mlango, akaenda pale kitandani alipomlaza mtoto, mdomo wake ukaingia kwenye mdomo wa mtoto, mkono wake ukaingia juu ya mkono wa mtoto, akamlalia, akampulizia, akasali, mtoto akazinduka. Ila aliposema mtoto ajambo, mama alisema ajambo. Ilikuwa ni sala, ilikuwa ni mtazamo chanya. Lakini Biblia pale chini, baada ya mama kusema hayo maneno, Biblia inasema mama alikuwa na uchungu mwingi sana. Na ndiyo maana hata mtu anapokusalimia asubuhi, habari ya asubuhi, anasema nzuri. Nzuri wapi? Watu wamelala kwa shida, watu magomvi, watu figisu figisu, lakini anasema habari ya asubuhi nzuri, mambo poa. Mambo poa, lakini ana matatizo. Mambo poa, ana shida, lakini anataka hiyo neno lihumbe, neno lihumbe. Ni mtazamo chanya. Mambo, mambo, amjambo, mko vizuri, mulije? Lakini huenda moyoni unasema Father, mimi najua tu poa. Hakuna mtu ambaye anaweza kaweka kibao akasema familia hii haina matatizo, lakini ukisalimiwa unasema hatujambo, mambo poa, hakuna shida. Mimi wananiuliza habari za Minziro, kwema, lakini najua maji yangu tu. Najua nikitoka hapa ni maji tu. Sasa za Minziro, kwema, kwema, kwema. Mtazamo chanya na salamu inaonyesha mtazamo chanya, na furaha ni mtazamo. Tunasoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Mtume Paulo alipoandika barua kwa Wafilipi alisema furahini katika Bwana siku zote, nasema furahini. Mtume Paulo alikuwa gerezani, alikuwa gerezani, anasema furahini, yuko gerezani. Kuna mtu mmoja sitaki kumtaja jina, amepata misukasuko mikubwa sana. Baada ya misukasuko mikubwa amejiita jina Rutakwebiera, yani asiyenyang'anywa furaha. Naomba tuseme kwa sauti, Rutakwebiera, Rutakwebiera, yani asiyenyang'anywa furaha. Na Paulo yuko gerezani, lakini anasema furahini daima. Mwingine anaweza akasema nikienda Mwanza ndo nitakuwa na furaha maishani. Mimi nasema nikienda hapo ndo nitakuwa na furaha. Mwingine akasema nikienda majuu, nikikanyaga majuu ndo nitakuwa na furaha. Ni kama hata mwana mpotevu alitoka nyumbani akamwambia baba, hapa sina furaha, hapa sina furaha, naomba niende nchi za mbali. Baba akampatia mali na kila kitu, na akasema nikiwa nchi za mbali kule sina disturbance ya wazazi, nitakuwa na furaha. Akatapanya vitu vyake mpaka akafikia mahali akatamani kujishibisha kwa chakula cha nguruwe. Baadaye Biblia inasema he came back to his senses, yani akajitambua, akasema afadhali nirudi kwa baba. Si kuna watu wanakula na kusaza? Mimi nafanya nini hapa? Lakini alisema nikienda mbali nitakuwa na furaha. Kinachokataza uwe na furaha ni nini? Mtazamo, mtazamo, mtazamo. Kuna mbwa mdogo alikuwa anataka kukamata mkia, mbwa mdogo kanazunguka hivi, kataka kukamata mkia lakini kanashindwa, kanafanya hivi. Mbwa mkubwa akamwambia, unataka kufanya nini? Anasema hapana, nataka nikikamata kamkia kangu waka nitafurahi. Anasema hapana, hapana, maisha sivyo hivi. We nenda tu, mkia utakufuata. Nenda tu, mkia utakufuata. Na furaha ukikimbiza sana ni kama inakukwepa. Ni kama inzi, ukimkimbiza inzi umpate, lakini ukitulia inzi anakuja anatua. Kuna vitu ukivifanya furaha itakuja.
Ukiwa mtu wa watu, furaha itakuja. Ukisaidia watu, furaha itakuja. Ukimjua Mungu, furaha itakuja. Ukisali, furaha itakuja. Ukipenda watu, furaha itakufuata tu. Furaha itakufuata. We nenda tu, furaha itakufuata. Timiza wajibu wako, mpende mme wako, mpende mke wako, wapende watoto, furaha itakufuata. Ndio maana nasema tenda wema uende zako, wema hauozi. Na msalaba ni mtazamo, msalaba ni mtazamo. Ndio maana Mtume Paulo alisema Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Msalaba na mateso ni mtazamo. Kuna hadithi inaelezea kwamba zamani ndege hawakuwa na mabawa. Sasa Mwenyezi Mungu akawaletea mabawa akayaweka pale, kila ndege akachukua bawa. Sasa wakachukua hayo mabawa kwa midomo, baadaye yakawa mazito, ukawa ni mzigo. Wengine wakaweka mabegani mabawa, yakaota. Yalipoota wakasema huu mzigo, anafanya hivi anaruka, anafanya hivi anaruka. Yani kilichokuwa kama mzigo wakaanza kupaa. Ulionekana ni mzigo, lakini baadaye wakaanza kufanya nini? Kupaa. Misalaba inaonekana ni mizigo, lakini inaweza kukusaidia kupaa. Watoto ni mizigo, watoto ni msalaba, lakini watoto msalaba huo ukiuandaa vema watakusaidia kupaa, watakusaidia kupaa, watakusaidia kupaa. Kuna padri mmoja, sitamtaja jina, akiwa anasoma seminarini alishindwa hata kupata hela ya matumizi, akawa anatengeneza, anaenda kwenye migomba kutengeneza migomba ya watu tunaita kushalira, ili apate school fees. Alipomaliza form 4 nilimshangaa, mizigo yake yote alikuwa ameweka kwenye gunia, na kaka yake alikuwa amekuja kumchukua, ana baiskeli, mizigo ameweka kwenye gunia, na akawa anatuaga anasema kwa heri, anafuraha, mizigo iko kwenye gunia, kwa heri, naenda taonana, mizigo iko kwenye gunia, anafurahi. Baadaye akuweza kuendelea huku, akaenda sehemu mbalimbali, akajikuta ameenda nchi fulani na akawa padri. Ninapozungumza baba yake huko alikuwa na mlipa, akapata na marafiki, baba yake akamnunulia gari zuri, waliokuwa wanatengeneza pamoja migomba akapata marafiki zake wakamsaidia, akamjengea nyumba nzuri, waliokuwa wanatengeneza migomba, aliyekuwa anaweka kwenye gunia. Sasa maisha ya wazazi na yake ni tofauti sana. Usingejua ni yule aliyekuwa anaweka mizigo kwenye gunia anasema kwa heri. Yaani Mungu amembariki na amewabariki wazazi. Sasa wanapaa, sasa wanapaa. Nataka kuambia watoto ni misaraba, lakini ni kama wale ndege mabawa wakayaweka huku mgongoni wakaweza kupaa. Hiyo misaraba inaweza ikakufanya upae. Hata mme wako ni msalaba, lakini anaweza akakusaidia ufanye nini? Upae. Mke wako ni msalaba, lakini anaweza akakusaidia ukafanya nini? Ukapaa. Zungumza pamoja, saidiana, alafu na kuna kupevuka. Mtu mwingine akipata kazi nzuri anamsahau mke wake, anasahau jinsi walivyotafuta pamoja, anamsahau. Huko ni kutokomaa, huko ni kutokomaa. Na mwingine mwanamke anaweza akapata kazi nzuri wakati mwanaume hana kazi, yuko nyumbani Kama hajakomaa ndoa inaweza ikaleta shida, sivyo? Hayo ni mapito ya maisha, hayo ni mapito. Siku yake iko, wako kwenye foreni, kila mtu yuko kwenye foreni, ana siku yake. Kunahitaji kukomaa. Msalaba ni mtazamo. Paulo alisema lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nisione fahari ya kitu chochote. Yaani msalaba ni fahari. Watoto ni msalaba lakini ni fahari. Mke wako ni msalaba lakini ni fahari. Mume wako ni msalaba lakini ni fahari. Ni misalaba lakini ni fahari. Mimi nakuja hapa kufundisha ni msalaba.
Ni msalaba lakini ni fahari. Juzi juzi nimekutana na mwanamama mmoja anakaa Switzerland, ni wa Bukoba, anakaa Switzerland, akasema, "Father, nakufuatilia sana, umetubariki kwa neno la kututia moyo." Yuko Switzerland. Kwa hiyo nikasema ingawa ni msalaba ni fahari. Lazima ujikunje, lazima uandae, lazima utafakari. Ni msalaba lakini ni fahari. Kuna Wakenya wananitumia message, nimekaa Kenya miaka 8, wanasema, "Father, tunakufuatilia." Hiki mnachokiona hapa Wakenya wanakifuatilia. Hiki sasa hivi Wakenya wanakifuatilia kitakapoingia kwenye mitandao, na wananitumia message, "Father, tunabarikiwa." Naona ni msalaba lakini ni fahari. Ni msalaba lakini ni fahari. Nina wanafunzi wangu ambao niliwafundisha somo la namna ya kuhubiri miaka 4, Tangaza. Ni wanafunzi wangu wametapakaa kwa sababu ni mashirika ya kidini. Wengine wako China, wengine wako Korea, wengine wako wapi, wako West Africa. Wenyewe wananitumia message, wanasema, "Mwalimu wetu tunafuatilia." Naona ingawa ni msalaba lakini ni fahari. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu.